Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wakawa wanamsubiri mtu ambaye watakwenda kucheza naye Simba leo. Mbivu na mbichi zitajulikana kwenye dimba hili la uwanja wa Majimaji hapa Songea, mkoa ambao unaonekana kuwa na mashabiki wengi kweli kweli, wamejitokeza, wengine wakisafiri kutoka kule kando kando ya Ruvuma, Njombe, Iringa, lakini Songea yenyewe pia wamejazana hapa. Kijani, kumradhi, ni nyekundu na nyeupe ndio ambayo inaonekana, lakini pia mashabiki wa Azam wakiwa wanaonekana kwenye majukwaa, na utaona pia majukwaa yamekuwa na mashabiki wengi kweli kweli. Hii inaashiria kwamba ni mchezo mkubwa, timu kubwa, timu ambazo zinaonekana kuwa na ushindani mkubwa kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Simba wamekaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Azam nafasi ya tatu. Hawa ni mashabiki wameungana na mashabiki ambao wametoka Mbinga Mbinga, Bombi Nyombi na katika baadhi ya viunga hapa Songea, wakiungana kwa pamoja wote, jukumu lao ni kuona wanaanikiza kuwapa motisha na morali wachezaji wa timu zote mbili. Uwanja huu na kumbukumbu kubwa kweli kweli. Historia inasema ulijengwa mnamo miaka ya 1970 na kitu hivi, kwenye mwaka 1980 ndio ulifunguliwa rasmi, ambapo duru zinaarifu kwamba aliyekuwa rais wa Tanganyika wakati ule hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuja katika uwanja huu, na wakati ule mashindano yalikuwa ni ya Taifa Cup. Mashabiki wa Azam hawa wakionekana kuwa ni kiza ni kiza. Yote inaashiria kwamba wako tayari, na kama ilivyokuwa ada, bendera ile ya fair play ikiwa inaonekana, yumkini wale vijana wa Ball Boys ambao watakwenda na ile bendera moja kwa moja mpaka katikati ya dimba wako tayari, wakiwa wameongozana na waamuzi wa mchezo leo, lakini vile vile watakuwa wameambatana na match commissioner katika mchezo leo. Hii ni mechi kubwa. Utakumbuka timu zote mbili zimekutana kwenye robo finali katika msimu uliopita 2019 2020. Mwamuzi wa kati akiwa anaonekana Ahmed Arajiga kutoka kule mkoani Manyara, lakini Hamisi Changwalu kutokea Dar es Salaam, Sunday Komba kutoka Kilimanjaro, Thabit na Miamba yeye ni fourth official akitokea hapa mkoani Ruvuma. Na utaona pia match commissioner katika mchezo leo Jacob Mwangosi akitokea mkoani Songwe.
Ali Musa Kombo, Ramadhan Chombo Redondo unaondoka biashara, cheza Boniface Maganga anakataliwa. Deus Kaseke mwekea Zawadi Mauya kwa Mukoko Tunombe. Yakuba nzuri sana kaitinga Faisal Salum Abdallah kwa Yakuba, Yakuba, Yakuba! Na waona ama siwaoni? Yacouba Songne. Wananchi wanazizima katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi katika mji wa asali na maziwa hapa Tabora. Iliwekwa nzuri sana ile kwa Faisal Salum Abdallah Feitoto, akamtengea tena Yakuba, akaenda kumuua tu mlinda mlango James Cleos Tuba. Alitulia akamwangalia mlinda mlango, wananchi wakiwa wanaambia namna gani mwamuzi. Yakuba alikwenda kuuseti ule mpira kwa Faisal Salum Abdallah Feitoto, akaitamaliza kwa Yakuba. Yakuba anapobaki na mlinda mlango, hukumu yake inaeleweka. Akaenda kumtesa tu mlinda mlango James Setuba. Pasi nzuri, uelekeo mzuri na utulivu kwa Yakuba. Akawa anasema anawaona kama siwaone hivi, na akaenda kusujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Option imekuwa kupiga na Aishi Manula ana udhibiti kiurahisi.
Tia kwenye gamba ule mpira wa Bernard Morrison, BM3 anafanikiwa kumtambuka mtu hapa. Bernard Morrison atafanya nini? Bernard bado hajaamua. Bernard Morrison ingia ndani kule, lakini anafanyaje? Mwamuzi anasema ni mpira wa faida kwa Simba. Tafsiri yake ni kwamba aliangushwa Bernard Morrison. Matumizi makubwa ya nguvu. Wameshaanza Simba haraka haraka, weka ndani kule, Luis Jose Miquissone. Wachezaji wa Azam wanamzonga mwamuzi wa kati hapa, Hawaridhishwi kabisa na kile ambacho kinatokea.
George Lwandamina anabaki na mshangao kwa dakika ya 90, mchezo ambao ulionekana kuwa mgumu. Bado anasisitiza ngoma ni kati. Walianza mapema Simba, wakati Azam bado wanaulizana, akaruhusu Arajiga wacheze. Jose Luis Miquissone akajiweka kwenye nafasi, wakati huo Matias Chigonya amestuka, amekuja kustukia, anaona mpira uko kwenye net. Simba wanashangilia. Tukio lilikuwa ni hili hapa. Tizama wakati anaenda akaangushwa chini, wakaendelea kujibizana pale.
Bernard Morrison.
Hakuna mchezaji wa Azam ambaye alikuwa ameshika mpira, na mwamuzi hakutoa ishara ya kuonyesha kwamba filimbi ndio itaruhusu hilo tukio liendelee. Akaacha na akaungana nao wakati wanafanya lile jaribio.
Haya, hii ndio nafasi ya bao la Luis Jose Miquissone, akawaamsha kwenye benchi la ufundi, makocha na technical bench yote ikawa imesimama.
Option imekuwa kupiga na Aishi Manula ana udhibiti kiurahisi.
Tia kwenye gamba ule mpira wa Bernard Morrison, BM3 anafanikiwa kumtambuka mtu hapa. Bernard Morrison atafanya nini? Bernard bado hajaamua. Bernard Morrison ingia ndani kule, lakini anafanyaje? Mwamuzi anasema ni mpira wa faida kwa Simba. Tafsiri yake ni kwamba aliangushwa Bernard Morrison, matumizi makubwa ya nguvu. Wameshaanza Simba haraka haraka, weka ndani kule, Luis Jose Miquissone. Wachezaji wa Azam wanamzonga mwamuzi wa kati hapa. Mashabiki wa Simba wanachizika huku. Ahmed Arajiga anasema twendeni kati, imeisha hiyo mwanangu, na anakwenda kutoa kadi nyingine ya njano kwa Bruce Kangwa Amarush. Hawaridhishwi kabisa na kile ambacho kinatokea.
George Lwandamina anabaki na mshangao kwa dakika ya 90, mchezo ambao ulionekana kuwa mgumu. Bado anasisitiza ngoma ni kati. Walianza mapema Simba, wakati Azam bado wanaulizana, akaruhusu Arajiga wacheze. Jose Luis Miquissone akajiweka kwenye nafasi, wakati huo Matias Chigonya amestuka, amekuja kustukia, anaona mpira uko kwenye net.